Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika
Kama ambavyo watu wengi wanamuongelea, Ruge alikuwa ni kaka, Ruge alikuwa ni mshauri, Ruge alikuwa ni kiungo muhimu katika kila nyanja. Nafikiri kila mtu analijua hilo. Na kama msanii nakumbuka mimi Ruge ndio mtu ambaye alinifanya nitambue kwamba mimi ni msanii. Kipindi hicho nilikuwa nafanya kazi Clouds. Yeye ndo akaniambia unaweza ukaigiza na unaweza ukafanya utangazaji, lakini nenda zaidi huko. Kipindi hicho kina Ray ndo alikuwa amenivumbua. So katika kufanya decision akiwa kama bosi wangu hakutaka kuwa mchoyo kunifanyisha kazi katika utangazaji kwa sababu aliniona nafaa zaidi kuwa msanii na ndio maana nikawa msanii from there onwards mpaka leo. So naweza nikasema kwamba Ruge ni kiungo muhimu. Nafikiri kuna baadhi ya watu walishawahi kumuita Michael Scofield kwamba katika kila tatizo Ruge haogopi tatizo, ukubwa wa tatizo. Yeye ni mtu wa kuja na solutions all the time katika nyanja zote. Nafikiri hata kiserikali, nafikiri haya mambo yamekuwa yakiendelea hivyo kwa upande wake. So kama msanii naweza akawa hajanigusa directly kwenye tasnia ya filamu kwa sababu alikuwa amebase zaidi katika tasnia ya mziki zaidi, kulingana na yeye alikuwa ni mtu wa THT na vitu kama hivyo, lakini kuna baadhi ya mambo ambayo alikuwa akiya-coordinate yananihusisha mimi kama msanii. Na tofauti na hapo, nilikuwa namjua Ruge kama mzazi bora, baba kwa watoto wa rafiki yangu na vitu kama hivyo. So naweza nikazungumzia kwamba tumepoteza a fighter kwa sababu hata maisha yake mwenyewe amefight mpaka kufikia stage akaona let's just give it up. Yes.
Taarifa ya msiba uliipata wapi? Na
Taarifa ya msiba nimeipata leo bahati mbaya, na nimeipata kupitia Zamaradi Mketema mwenyewe. Nilikuwa niko kwenye gari masaa kama muda kama ya saa 1 hivi, tulikuwa tumepanga kuonana, tulikuwa na appointment ya kikazi. Sasa wakati niko mahali na mgoja, ndio yeye simu ya kwanza namuuliza uko wapi, ananiambia niko mitaa ya EFM. Simu ya pili ananipigia yeye kwa mshtuko, kwa analia, ananiambia Irene, Ruge amefariki. Umenielewa? So pale ndo ambapo mimi nilipata taarifa.
Labda unafikiria kwa hali iliyopo kwenye fani ya Bongo Flava, kuna pengo ambalo linaweza likazibika kwa Ruge?
Aise, hakuna mtu ambaye anaweza akachukua nafasi ya Ruge. Hakuna. Yani it will never happen. Na naweza nikasema Ruge ameenda na baadhi ya watu, Ruge ameenda na baadhi ya vitu. Umenielewa? Yani kwa ufupi ni kwamba vitu havitakuwa kama vilivyokuwa. Things will never be the same again.